Kaliua moja hiyo.
Tuje kwenye VAR. VAR yangu leo nataka tu nikukumbushe kwamba tangu Aprili 25, 2021 Yanga alifungwa goli hilo na Azam.
moja
Mpaka sasa na michezo 42 ya ligi hajafungwa mchezo wowote. Swali linakuja hapa sasa ni kwamba Yanga ana kikosi bora kuliko timu yoyote Tanzania kwa sasa?
No doubt. Yanga ndiyo timu bora kwa sasa Tanzania, na haijaja kwa bahati mbaya, kwa sababu kucheza michezo zaidi ya 40 pasipo kupoteza ni timu chache sana zimeweza kwenda na hii record ya unbeaten kwa michezo mingi kama ambavyo Young Africans wamefika this time. Na hii inatokana na ukubwa wa kikosi walichokuwa nacho. Ukitazama Yanga siku hizi wakitengeneza kile kikosi cha kwanza kinachoanza kwenye mechi, pengine kinachoogopesha zaidi ni kile ambacho kiko kwenye bench.
Ola.
Yes, kwenye mechi kwa mfano hii ya juzi ya Ruvu Shooting, baada ya kikosi cha kwanza kule kwenye bench ukitazama wako kina Khalid Aucho pamoja na wachezaji wengi, kina Heritier Makambo wako kule, wote hawa wanakuja kwenye substitution. At the same time, mchezaji ambaye alisajiliwa kwa kiasi kikubwa cha fedha Young Africans msimu huu Aziz Ki bado hayupo hata kwenye kikosi. Kwa hiyo ni Yanga ambayo imekamilika kwa kiasi kikubwa sana na hawajafika hapo kwa bahati mbaya. Kwa hiyo to make the story short, hii ndio timu bora kwa sasa Tanzania.